Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kawaida kawaida leo tulikuwa tuna test mitambo, tumewasha mitambo, tulikuwa tuna test mitambo, timu yetu tulikuwa tunaiangalia iko vipi, tuangalie wachezaji wetu. Nimeridhika kwa kweli, tumecheza na timu moja kubwa sana barani Afrika kaka. Nimeridhika.
Sema hivyo TP Mazembe ni kubwa, ina maana Simba sio kubwa barani Afrika.
Wenzetu unajua washachukua kombe la Afrika karibu mara 5, sisi hata mara moja bado hatujachukua. Kwa lazima tuwape heshima yao, na ndio maana hatuna uoga kucheza cheza mechi zile kubwa kubwa, yani tunataka kama kweli lengo lako ufike mbali lazima ucheze na timu ile ambayo ishakuwa kubwa. Kwa hiyo sisi hatuna uoga na timu yote kubwa. Kwa hiyo tuliziomba timu nyingi, lakini bahati nzuri Mazembe kidogo ndo alikuwa na nafasi, ndo tumecheza nao. Na nafikiri mwenyewe uliona ule mpira jinsi kasi tuliocheza nao kipindi cha pili. Wao sana sana tuliwazidi vitu vingi tu katika mpira wa leo. Sema bahati tu imekuwa yao, basi wamepata goli.
Pasi zimepungua, lakini zile za Chama.
Sio mbaya, inategemea kwa sababu ukiangalia leo wachezaji wengi tulikuwa tunatoa, kocha anatoa, anaingiza, anawajaribu baadhi ya wachezaji, ndio maana hata engineer Tadeo Lwanga alitoka. Ukija ukiangalia Saido, naye aliingia, baadaye akaja akatoka, tuliona kazi yake alikuwa amefanya. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wamemaliza salama. Sio mbaya sana, tumecheza na timu moja kubwa sana barani Afrika. Tunashukuru matokeo tuliopata, basi tulikuwa tuna test mitambo kakangu.
Kama shabiki, kuna ingizo la wachezaji wengi wapya, hii unaizungumzaje?
Wale nimeona ukiangalia Duncan John yule pale drill machine nimeona uchezaji wake, ukija ukimwangalia yule Asmani Sako Pape Propera machine nimeona, ukija ukiangalia Saido Conte yule pale nimeona yule gearbox machine uchezaji wake. Nimeridhika kwa kweli, wamecheza vizuri, wamecheza vizuri. Sina mchezaji, yani usajili katika miaka yote tuliofanya mwaka tumefanya usajili mmoja mkubwa sana ambao kana kwamba tumefanya usajili kana kwamba utafikika tunataka kucheza labda na Bayern Munich au Barcelona yani. Wakati kumbe tunacheza mechi zetu za ligi ligi hapa hapa.
Kwa tathmini yako, Simba ile ya mapasi biriani leo umeionaje?
Kwa hichi kikosi nilichokiona kaka, itakuwa balaa. Yani hii itakuwa balaa. Timu nyingi sana sana zitakapokuja kucheza na Simba Sports ziwe na heshima na adabu. Kwa sababu timu nyingi sana zitapigika goli za kutosha. Yaani ninavyoangalia kikosi jinsi kilivyo kwenye mechi mechi za ligi za hapa na hizi timu tunavyozijua jua, tukikosa sana sana timu zingine zitakuwa zinapigwa hata goli 7, 8, 10, itakuwa ni vitu vya kawaida. Watu watakuwa wanapigwa hata dozen.
Kipi kinakupa kiburi wakati kuna ingizo jipya na linahitaji kuunganika?
Usajili jinsi ulivyo tayari timu ishaunganika ile pale, ndio maana mwalimu wote kaingiza wote, alikuwa anawaangalia na sisi wenyewe tumewaona. Kwa mtu unakuwa unajua kabisa pale kama watu wanapangwa namba 1 hadi 11, itakuwa hatari kabisa. Ndio maana najiamini na kuwa na enjoy, nimefurahi sana leo. Tumepata wachezaji wa maana, wa maana, wa maana, wa maana, wa maana. Kipimo kizuri, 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 kizuri. Hatukutafuta timu ya kuokota okota, tumetafuta timu yenye ubora wake, na kweli tumeona wachezaji wetu ubora wao. Kwanza wanajiamini, wana uwezo, wana kila kitu. Wachezaji karibu wote pale ukiangalia ni tuloleta usajili wetu wako vizuri, wana ball balance, ball technique, wana ball control, wana ball ile ya kula kula msosi, wako vizuri, wana kila kitu, kila kitu wamekamilika kakaangu.
Mtani kapigwa kidude, alafu naona uwanja ukaibuka ukazizima hapa. Kana kwamba labda mngeshinda leo ingekuwa hapatosha.
Niliyajua yale, na ndio maana wakati tunamwaga Zakaria Nspopu ule pale, mzee wa pilau mawe, pilau ya mawe kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, nilisema. Niliulizwa na chombo kimoja cha habari, vipi mtani kule, mtani wako? Nikamwambia kama jamaa zangu watani wangu watawafunga wale wa Nigeria, mimi nahamia Yanga. Wakaniambia unasemaje? Nikamwambia mimi nahamia Yanga. Nilijua mapungufu yao yako wapi na timu yao iko wapi. Hawana uwezo wa aina yote, omba kisha mdomo. Unajua mpira sasa hivi sio mdomo, mpira sio mdomo. Wao walikuwa wanadili na mdomo. Matokeo yake yale pale yamewakuta walioyakuta, wamebebana wengi. Ujue mpira wa wachezaji wanaocheza ni wale wale 11 pale katika pitch. Hao wengine wengine porojo porojo, matokeo yake wao wameenda na porojo porojo. Haya wanarudi leo, sio watarudi na ndege ya saa ngapi? Na wasiwasi hata huku kwetu yule rubani anaweza hata akapotea njia kuja Tanzania, anaweza kaenda bara lolote lile ambalo wakapotea, wasije kukutana na sisi tarehe 25.
Ila wanasema kwamba hata siku yenu nao mmetia doa licha ya wao kupigwa na Zanaco, lakini pia siku ya leo kupigwa na Rivers United.
Zanaco hawezi kufananisha na Mazembe. Zanaco hata tangu amezaliwa haja kuchukua kombe la Afrika. Sisi Mazembe ashachukua kombe la Afrika mara 5. Na kuchukua kombe la Afrika si Sisi tumecheza na timu moja kubwa kubwa sana, tumecheza na Mamba, na unajua nguvu ya Mamba iko Kumai. Sisi tumecheza na Mamba na kipimo kizuri sana kwa timu yetu ya Simba Sports. Wao Mazembe kama Mazembe, sisi kipindi cha pili baada ya wachezaji wetu baada ya kuwapumzisha kina engineer wetu Tadeo Lwanga, ukija ukaangalia nani Saido walipotoka ndo wale wakapata goli na matokeo goli rejea kama vile
Saido ama Sadio?
Sadio eti
Au na usha mix kwenda Yanga?
Saido kule, huyu wetu Saidio ambaye mimi nilikuwa namuita Mtelebani, sasa hivi namuita gearbox machine kudada deki. Leo nimemwona shughuli aliyofanya leo, kafanya vitu adimu. Sijawahi kuona wachezaji wa Afrika wanaocheza mpira kama ule jamaa, kote kote yupo. Juu kudele, chini kudele, kati kudele, kakamilika idara zote yule jamaa. Yule jamaa, yule katutendea haki, usajili wetu, viongozi wetu, jasusi wetu, sisi magoli katutendea haki. Pale hatujapigika, pale hatujapigwa wala nini, tumepata mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu. Mazembe wenyewe walikuwa wanaomba mpira uishe kudada deki.
Nani kapiga?
Mzee wa pasi milioni, mzee wa pasi milioni. Kwanza watu wanasema, nimetoka kuzungumza na shabiki wa Yanga hapo, amesema kwamba toka amemuuza Louis Miquissone na Chama, Simba hakuna tena. Hii ungependa kuzungumzia vipi?
Wale washapo Yanga na tayari washafeli kudada deki. Si unaona wao walikuwa wanajua kombe la Afrika ili na masiala masiala. Sisi tumeandaa wachezaji wa kucheza mashindano makubwa makubwa. Wao wanamuongelea Chama, Chama walikuwa wanamjua, walikuwa mjui, Konde Boy alikuwa mjui. Scout yetu ya Sasa Magoli jasusi, hawa waliowaleta ni mara tatu yao ya wale tuliouza sisi. Hawa sasa hivi thamani yao kuanzia bilioni 12, 13 kwenda juu. Wale tuliouza thamani yao bilioni 2, bilioni 1 basi. Hawa wajui yao yashawashinda tayari kudadadeki. Ukimbeba chizi lazima uchafuke. Hawana cha kuongea tena kaka.
Licha ya nyinyi kufungwa siku ya leo, pasi zilikuwa ngapi? Maana
Leo pasi zilikuwa 900,000 kama na 50,000 tu, zilikuwa za kawaida tu.
hebu tupe kidogo ile ladha ya pasi milioni.
Kwa timu tuliokuwa nayo dadangu ya hatari. Kwanza yote kwa yote mimi namshukuru sana Mungu, nashukuru sana Simba wote wa Tanzania nzima. Walisema uwanja hautojaa, kiko wapi? Hakuna yule jamaa wale wenzetu walijaa kutokana na yule jamaa kutoka Kongo, walioambiwa anakuja mwanamuziki kutoka Kongo akajazana, matokeo yake akapiga piga nyimbo za zamani zile, baadaye akaja kumaliza mmeingia cha kike, shughuli ikawa imeisha, imeingia cha kike, cha kike kushne. Lakini leo sisi hapa hatujaitwa, tumekuja wenyewe, mikoa yote tumejaa, tumetapisha. Ilikuwa tupige viwanja vyote viwili kama utaratibu ungekuwa umefuatiliwa. Tulijazana sana, mimi mwenyewe yani mpaka pumzi leo nilikosa jinsi umati ulivyokuwa ndani huko dada.
Manara pengine akirudi kutoka kule Nigeria, akitua hapa Bongo, unaweza kumshauri labda arejee Simba Sport Club, na pengine akiomba yeye mwenyewe kurejea katika klabu ya Simba, mnampokea?
Kwanza yule hawezi kurudi Simba. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwanza kumkimbiza. Mimi nitajitoa mwanga ule kumkimbiza. Yule afaa, yule tayari kashakuwa tayari ana mkosi. Yule tayari mkosi, wale wameshauvaa mkosi. Yule labda apelekwe kwenye maji ya pwani, maji ya pwani ndo akoge, labda atanyoka namna hii. Alimaliza sana maneno, alikuwa na dharau, ujanja tumempa sisi wenyewe. Akawaita anasema eti sisi tulikuwa tunapata matokeo kwenye mashindano ya kimataifa kwa ajili yake. Kwa hiyo wale wakamchukua kwa uongo uongo wake, unajua mpira sio mdomo. Wakambeba wakajua kwamba akiwa naye yeye yule watapata matokeo. Kiko wapi? Raundi ya kwanza tu chali chali, kifo cha mende dadangu.
Mchezaji gani ambaye amekukosha katika mechi hii ya leo wa upande wa Simba Sports Club?
Simba Sports leo karibu timu nzima, sema aliotia sana fola yule gearbox machine Saidio yule Saidio Conte yule jamaa wa Mali kanikosha sana yule, kanikosha sana. Kila sehemu nilikuwa sijui anacheza namba ngapi leo, kila sehemu yupo, kila sehemu yupo. Katoka ndo Aishi Manula kwa mfano alivyoenda upande ule wa Kapombe kule, angekuwepo Saidu Conte kwa mfano angekuwepo pale, shughuli angekuwa shemaliza yeye. Kutoka yeye Tadeo Lwanga engineer, wale ndo akapata goli leo, akashukuru Mungu. Yote kwa yote ndio tumecheza na timu kubwa, tunashukuru viongozi wetu wametuletea sherehe nzuri, tumependeza, tumefurahi. Hata leo utambulisho wetu sijawahi kuiona tangu Simba imezaliwa, sijawahi kuiona tumetambulisha wachezaji kwa staili ile pale ya matata na wakawaka, utafikiri kitu gani? Yaani kama leo nimeenjoy, najua wenzetu watagezea labda watakuwa na chemli au vibatari, wataika pembeni wapite katikati.
Mzee wa pasi milioni, ngao ya jamii sasa inakuja, ngao ya hisani, Simba na Yanga tarehe 25. Ungependa kuambia nini Yanga kabla hawajafika katika mchezo huu?
Yote yote kabla sijasema chochote, najua lazima tutaonana kwanza. Je, watarudi Tanzania? Wao wameondoka na ndege ile. Isije wakawa wamepotea kabisa hata hapa uwanja wetu wa Dar es Salaam wasirudi. Maka wa kutegemea wameenda wengi, sije kashauriana yule rubani wao naye akapotea njia. Wakirudi ndio tutajua tunajipanga vipi, lakini wale kwa tarehe 25 kama watakuja hapa Lupaso hawatoki. Sisi tunabeba makombe yote yanayojulikana na Kafu pamoja na FIFA dadangu.
Shukrani.
Pamoja pamoja, Simba sio kuku na Simba Nyatiwe.
Mtazamaji wa Global TV.
Pasi milioni amesema hivyo katika uwanja huu wa Mkapa kuambia kwamba wana Yanga wajiandae.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.